Jumlatu mu'taridhatun libayani annahu yakfi fil imani ma'rifatu dhahir wallahu yatawalla sarair. Sentensi hii ndogo aliyoiweka hapo Allah katikati inatufahamisha kwamba sisi hatujuani kama yeye muumba wetu anavyotujua. Kwa hivyo kwa dhahiri sisi tutakuwa tunaonana waumini sote kama tumejaa humu kwenye hii nyumba, kila mtu imani yake, tupo wengi. Siri za kila mmoja wetu Allah ndo anazijua. Kumbe jingine hapa bonge la mtu lipo kazini, moyo unamuuma akisikia baadhi ya maneno, ripoti mbaya anaandika, akiondoka hapa anapeleka, hamumjui. Lakini wewe ukiona tupo wengi, mashallah, Uislamu umekubalika. Sasa Allah kaweka hicho kitu, wewe na imani yako ndo unajijua mwenyewe. Jitahidi kwa kiasi cha ule uwezo wako wa akili uende pahala panapo watu wanaofanana kwa muumini mwenzio. Kwa ile juu juu unavyojua hii ni nyumba ya waumini, huyu bwana ni muumini, anao watumwa, nategemea kwake kheri. Kile cha juu juu unachokijua basi hicho ndo kikusaidie kufanya kazi. Wallahu yatawalla sarair, siri za moyoni Allah ndo anayezijua. Maana wamekuja watu aya zikashuka kuwakashifu, wakati huo walikuwa wanaonekana ni Waislamu wazuri, wako karibu na Mtume, lakini yakaja mambo yakaainisha kumbe hawa watu sio wazuri. Allah anasema kwa mfano, wayahlifuna billahi ma qalu, hawa watu wanaapa yamini mbele ya Mtume, wasema wallahi sikusema maneno hayo mimi. Allah kayasikia, asema watu wanaapa yamini billahi sikusema. Walaqad qalu kalimatal kufri, wakati wamesema kweli maneno ya ukafiri. Wahamu bima lam yanalu, na wameazimia mambo ambayo hawana uwezo wa kuyatimiza. Kwa hiyo kwa dhahir anaonekana ni mtu wa kheri, Muislamu, yuko mbele, yuko karibu na Mtume, lakini siri yake yuko anayejua siri, ndo kaja kufichua. Kwa hiyo yale mnayoyajua kwa kiasi cha uwezo wenu ya dhahiri, yachukulieni hivyo kama mnavyoyajua. Siri zake ndani muachieni Mola wenu. Anatoa maelekezo muyafanyie kazi kwa kiasi ya dhahiri yenu mnavyofahamiana. Siri tena muachieni mwenyewe. Ba'dukum min ba'din, nyinyi waumini ni wamoja, mnafaa kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Innakum jami'an banu Adam, hakika nyinyi nyote ni watoto wa Adam, mmetokana na asili moja. Wa min nafsin wahidatin, nyote nyinyi mmeumbwa kutokana na nafsi moja, ndo huyo Adam. Fala tastankifu min nikahihinna, musione kinyaa kuwaoa hawa walio kwenye utumwa. Fekta ya imani zingatieni, ni Muislamu mwenzangu mumin, lakini mtumwa. Na wewe uwezo wako wa kumwoa mwanamke mzuri mrembo huru huna, basi tawakal kwa Allah, muoe japo huyu mtumwa. Udhibiti matamanio yako, udhibiti matumizi ya utupu wako, usifanye haramu, na utatuliza nafsi yako hapo. Nyote ni binadamu, huyu ni binadamu, japo kuna ili jambo la utumwa si zuri, lakini basi we tawakal kwa Allah, oa japo mtumwa. Kama uwezo wa kuoa mwanamke huru huna, oa japo huyu. Faruba amatun khairun min hurratin, huenda ikawa huyu mtumwa, mwanamke mtumwa akawa ni bora katika maisha yako kuliko mwanamke huru. Wanawake huru wangapi wanazingua huku, ndoa zinashinda, wanaachwa, wameolewa kwa pesa nyingi. Lakini utapata mtu duni, kadharaulika na watu wengine, akawa ndo kitulizo cha maisha yako, ukaishi maisha ya furaha kabisa, hujui siri zilizopo. Kwa hiyo Allah akasema kama unashindwa kuoa mwanamke huru, basi japo mtumwa oa. Wa fihi taanisu lahum nikaha al-imaa, Allah anawaliwaza wanaume na kuwashajiisha wawaoe hata hawa watumwa. Falibratu bifadli al-imani, cha kuzingatia tu kigezo kiwe ni imani. Usiwe tu madamu huyu nimempenda nitaoa.
Imani uangalie. La bifadli alahsabi, si kwa sababu ya fadhila ya hasabu ya mtu, nafasi yake kwenye jamii, wal ansabi, au nasabu yake ni fulani binti fulani bin fulani. Hapana, imani ndo kigezo muhimu Allah akakiweka hapo. Oweni japo watumwa waumini. Fankihuhunna, hawa watumwa nao waoweni, biidhni ahlihinna, kwa idhini ya mabwana zao. Yule aliyemmiliki ndo walii wake, unakwenda pale kuzungumza naye, mnakubaliana, unaoa. Tazawajuhunna biamri asyadihinna, waoweni kwa amri za mabwana zao. Asyad ni jamu ya neno sayyid, bwana mmiliki. Wa muwafaqati mawalihinna, na kwa kuwafikiana na mawalii wao, watawaliaji wa mambo yao. Kwa hiyo wale ambao hawa watumwa wako huko wamemilikiwa, nyinyi kafanyeni mazungumzo huko, nimempenda huyu mjakazi wako fulani, nataka uniozeshe. Basi mnakubaliana, unaoa. Na hata huyo mtumwa naye, waatuhunna ujurahunna bilmarufi, wapeni na wao mahari yao kiasi ya haja na mazingira, wakati hali ilivyo. Isiwe tena mtumwa ukataka hapo bure. Wapeni na wao mahari yao, yule anayeolewa apewe mahari ya kuolewa kwake bil maarufi, kiasi cha uwezo wa huyo mwenye kuoa. Kule kwa mwanamke huru kashindwa, basi ajipange chochote cha kutoa hata kwa huyu mtumwa, ampe mahari yake bil maarufi. Jitahidi kadiri ya uwezo wako umpe mahari. Yani idfa'u lahunna muhurahunna, hata na hawa watumwa nao wapeni mahari yao, antibi nafsin, kwa roho zenu zikiwa radhi. Sio unatoa roho imekunja, toa kitu. Wala tabkhasuhunna minhu shay'a, wala msiwapunje kile wanachostahiki kupewa. Alistahiki angalau kupewa 20,000, hata hiyo usimbanie ukasema 5,000 inamtosha. Kama mazingira ni 20,000, mpe 20,000, usimlazie kihivyo, mpe na yeye haki yake. Istihanatan bihinna, msiwape kitu duni kwa sababu ya kuwanyongesha, kuwadharau, kuwadhalilisha. Wapeni na wao ni wanawake, wapeni mahari yao. La tabkhasuhunna minhu shay'a, msiwadhulumu chochote katika mahari. Istihanatan bihinna, kwa ajili ya kuwaonyesha unyonge. Likaunihinna imaan, kwa sababu wao ni watumwa. Msifanye hivyo. Likaunihinna imaan mamlukatin, kwa sababu wao ni watumwa waliomilikiwa, tena na nyinyi mkapeleka idhilali kwa wao, mkawaoa duni. Mwenyewe bosi anaweza akadai chake hicho, hachendi kwa anayeolewa. Mpe anayeolewa haki yake. Muhsanatin, na hawa watumwa mukae nao kwenye ndoa. Ihsani hisnu nikah, inasisitizwa mufunge ndoa. Kaeni nao kwa mapenzi baada ya kufunga nao ndoa. Ghaira musafihatin, musikae nao kwa njia ya sifaha, kuzini tu. Yani afifatin ghaira mujahiratin bizina, kaeni nao kwenye stara ya ndoa, wajulikane wameolewa, sio mkafanya nao zinaa tu. Kwa bosi hamna tatizo, anaweza akakupa mtumwa wake, si tumeambiwa anazalisha watumwa wengine. Lakini wewe ni mtu mhuru, Muislamu, unaheshimu dini yako, basi fanya zile taratibu za kuiweka ile heshima ya dini mahala pake. Usifanye zinaa wala usimdhulumu huyu mke wako. Wala mutakhidhati akhdanin, wala msiwafanye khadan. Khadan ni yule ukakaa naye kinyumba. Zina unaweza ukaonja leo, ukienda Dodoma hulali kitanda cha peke yako, ukienda Songea hulali kitanda cha peke yako, ukienda zako Iringa hulali kitanda cha peke yako. Yani mote kila unapokwenda unachukua mwanamke unatumia, ukesha unaondoka. Hiyo ndio inaitwa sifahi. Lakini khadan ni yule mpenzi mmoja mwaminifu, hujamuoa lakini unaye huyo huyo, pika pakua, mnazaa watoto, hujamuoa. Yote mawili Allah hataki. Kasisitiza ndoa ipite, sio kuzini tu.
Kwa njia ya kupiga ukaondoka, au kudumu hapo hapo lakini hujafunga ndoa. Ghaira musafihati, musifanye nao sifaha ambayo ni zina, wala mutakhidhati akhdani, wala msiwaweke kinyumba wakati hamjawaoa. Yote ni makosa. Aya zinasomwa kila siku, lakini Waislamu haya mambo ndo tabia yao, kama hawajakatazwa vile. Yani wala mustamiratin bizina, musikae nao wakiwa wanadumisha tendo la zinaa, ma akhdanihinna, pamoja na wale waliowaweka kinyumba mabwana zao, msifanye hivyo. Qala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, alkhidnu, hiyo akhdani ni jamu ya neno khidnu. Kwa hiyo alkhidnu huwa sadiqu almar'a, khidnu ni mpenzi mwanamke au mwanamme. Mpenzi awe mwanamke au mwanamme anayekaa na mpenzi wake maisha ya ndoa, lakini hawajaoana. Sadiqul mar'ati ni rafiki wa kimapenzi wa mwanamke. Yazni biha, mwanamke huyu huwa anazini naye tu huyo, sirran, kwa siri. Fanaha Allahu taala anil fawahish, Allah mtukufu amekataza machafu kama haya yote, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo ya wazi yanayojulikana na yale ambayo wahusika wenyewe huwa wanajitahidi kuficha wakafanya siri. Siri, mtu na heshima yake na anaheshimiwa, lakini anaweza akawa mwenyewe ana siri yake huko, anaye hiyo khidn kaweka ndiye mwenyewe siri yake, anakwenda akapiga piga, anapeleka gharama na nini, hajaoa. Hayo Allah yote kaita ni fawahish, hayatakiwi. Fa idha uhsinna, hawa wanawake wajakazi au watumwa wakishaingia kwenye ndoa, wakafanyika ndoa, fa in ataina bifahisha, watakapokuja kukutikana wamefanya machafu ya zina, ni mtumwa lakini ni mke wa mtu, keshafunga ndoa. Mtumwa wakati mwingine bwana wake anaweza akamtumia kwa faida, akakusanya mizinifu huko, akataka pesa, lete pesa kama unataka kustarehe, akampa watumwa wake, wakapanda, wakipata watoto wanakuwa watumwa wake, kaongeza. Lakini huyu kaja kwa lengo zuri, kaoa kwa ndoa. Kama huyu mtumwa naye akaja akachepuka, ni mke wa mtu, akakutikana kafanya kosa la zina, ndio hiyo. Fa idha uhsinna, wanawake watumwa watakapofungishwa ndoa wakajulikana wana ndoa na waume zao, fa in ataina bifahishatin, wakitenda chafu la zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsinati, wanalazimika wapewe nusu ya adhabu ya wanawake huru walio kwenye ndoa, min aladhabi, katika adhabu. Hapa panachanganya kidogo, maana yake huyu ni mtu kaolewa, na wanasema adhabu ya zinaa kwa mwanamke aliyeolewa au mwanamme aliyeoa ni kupigwa mawe mpaka afe. Sasa nusu ya adhabu hii inakuwaje? Watu huuliza hivyo. Hakuna nusu ya kifo. Mmefahamu eh? Hakuna nusu kifo. Lakini adhabu iliyoainishwa kwenye Qur'ani ni ya fimbo 100. Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, kila mmoja mpigeni fimbo 100. 100 kamili, yani 1, 2, 3, 4 mpaka 99, 100. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi dinillah, mnapotekeleza adhabu hii isije ikakuchukueni huruma katika kutekeleza adhabu iliyo kwenye dini ya Allah. Yani yapige mtu mwenye nguvu zake bila ya kuona huruma mpaka 100 zitimie. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, adhabu ya wawili hawa ikifanyika ifanywe hadharani, washuhudie watu wengi waumini. Sasa nusu ya 100 ni 50.
Mwanamke huru anapigwa fimbo 100 na mwanamme huru anapigwa fimbo 100. Sasa mwanamke huyu mtumwa akikutikana kafunga ndoa alafu kafanya kosa la zinaa atapigwa fimbo 50 hadharani. Ndio maana yake. Fa idha uhsinna bizawaji, wanawake hawa watumwa wakisitiriwa kwa ndoa wakaolewa, thumma zanaina, alafu wakakutikana wamezini, mke wa mtu kazini, fa alaihinna nisfu ma ala alharairi, hawa watapewa adhabu nusu ya adhabu wanayopewa wanawake huru, min uqubati zina, katika ile adhabu ya zinaa. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, hii hukumu ya kwamba Allah kakuruhusuni muoe japo watumwa, dhalika, idhini hii, liman khashiya al'anata minkum, ameidhinishiwa yule anayeogopa mashaka ya nafsi yake. Al'anata sio laana, al'anata sio laanata, Al'anata, yule anayeogopea mashaka ya nafsi yake. Ukiwa katika umri fulani na wewe ni mzima wa afya, matamanio yatakusumbua. Tunasikia wengine huko wanakamata wameingilia ng'ombe, wakati wanawake msimu huu wako tele, lakini mtu anaingilia ng'ombe, anaingilia mbuzi. Sasa hiyo laana sio laana, hiyo alanata ni ule usumbufu wa kimatamanio unaomfika mtu. Kama huwezi kustahamili, matamanio yanakupelekesha, na mwanamke huru hummiliki, basi oa japo mtumwa, utatulia nafsi yako na utadhibiti na kuhifadhi utupu wako. Allah ndo katoa hiyo idhini kwa yule ambaye anisikia mimi kukaa hivi siwezi, matamanio yananisukuma, nitakuja kuteleza nifanye maovu. Innama yubahu nikaha al-imai, kwa hakika inahalalishwa kuoa wanawake watumwa, liman khafa ala nafsihi alwuqua fi zina, kwa yule anayeiogopea nafsi yake kuingia kwenye machafu ya zina. Nimechoka kukaa katika hii hali, matamanio yananisukuma, uwezo sina wa kuoa mwanamke huru, basi unaambiwa unafuu upo, utumie. Imefahamika hiyo eh? Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri ni bora zaidi kuliko kwenda kuingia kwenye mashaka kama haya. Unapunguza tatizo fulani, lakini linajengeka tatizo jingine. Kwa hiyo wa antasbiru, kama mtasubiri mpaka Allah akuwezesheni, khairul lakum, kusubiri ni bora. Yadhibiti matamanio yako, funga sana suna, punguza msosi ili matamanio yasipande kwa kasi. Halafu hangaika sana, jitume, muombe Allah, ufanye kazi, upate riziki, upate kufungukiwa na maisha, uoe mwanamke anayefanana na wewe. Lakini ikishindikana, basi oa japo mtumwa. Hii ameruhusiwa yule anayeiogopea nafsi yake kuingia kwenye matatizo ya zinaa, maana nayo hayana matokeo mazuri. Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri ni kheri kwenu, yani sabrukum wa taafufikum an nikahihinna, kule kustahamili kwenu na kujizuia kuoa wanawake watumwa, afdalu, inakuwa ni bora zaidi, lialla yasira alwalada raqiqan, ili watoto wako utakaowapata kwa huyu mkeo usiwaweke utumwani. Watoto umepata kakukirimu Allah, lakini umemzalishia mtu rasilimali watu, anawatumia yeye. Wewe sio mtumwa wake, lakini umeoa mtumwa wake, kinachozaliwa ni chake. Sasa ni kheri usubiri kidogo, utegemee kwa Allah atakufungulia baadaye. Lakini ukiona kusubiri huwezi, afadhali ya hilo kuliko kuingia kwenye zinaa. Imefahamika hiyo? Afadhali uoe mtumwa, mbegu zako zitakuwa zinakwenda bure pale, lakini utajizuilia na machafu na utapata wepesi wa maisha yako wa nafsi, ila ukisubiri inakuwa ni kheri zaidi.
Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, man arada an yalqa Allaha tahiran, mtu yoyote anayetaka siku ya kukutana na Allah akutane naye akiwa msafi. Yani mtu anayetaka kwenda kwa Allah akiwa msafi, mutahharan, na yeye kachangia usafi, falyankih alharair, aowe mwanamke huru au aowe wanawake huru. Ukioa mwanamke sio huru, utakwenda kwa Allah sio msafi, ndo maana yake, na utakuwa umewasababishia wengine waende wakiwa sio wasafi. Umezalisha watumwa, na Allah hapendi hili suala la utumwa. Kwa hiyo Mtume mwenyewe pia alikuwa anahimiza kudhibiti hili suala la utumwa, hakutaka watu huru kuoa watumwa. Wallahu ghafurur rahim, Allah imemalizia kwa kusema Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Wallahu wasi'ul maghfira adhimur rahma, Allah ni mwenye ukunjufu wa msamaha na ni mwenye rehema kubwa.